Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja utakwenda kuzipata kupitia kwa hii pendwa ya Fety Media. Kwa hiyo mdau ambaye umetufuatilia toka Fety Media imeanza mpaka hapa tulipofikia, tunakushukuru sana. Lakini vile vile kama hujasubscribe, nikukumbushe uendelee kusubscribe na turn on notifications, sababu kuna mambo mengi makubwa yanakuja kwa ajili yako tuliyoyaandaa. Pia wewe mdau wa michezo, mikasa, matukio hapa na pale, vitu vingine kadha wa kadha, vyote unakwenda kupata hapa Fety Media. Mji ulikuwa na mambo mengi sana hapa katikati, mji ulikuwa wa moto, mji ulikuwa haujapoa. Na hili jingine ambalo lilikuwa limeibuka, ambalo lilikuwa linaonyesha mazingira fulani ya ndoa ya Diamond na Zuchu, afu mwisho wa siku hakuna chochote, afu kumbe ni masuala ya promo ya kipindi, limezua tafrani kwa mtandaoni, lakini wengi wao wamekuwa wakiwatukana sana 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 kwa hatua hiyo ambayo walikuwa wameifanya watu kutoka kule Usafini, nazungumzia WCB. Niko na mwenzangu Bwana JRC, moja kwa moja tukuletea habari hiki undani zaidi, kindaki ndaki, upate kujua A to Z kwa nini wao iliwapelekea kufanya jambo kama hilo. Au ndo design fulani kutaka kupita na upepo, au kulikuwa na kitu kingine behind, afu mwisho wa siku akaamua ngoja tu tuache upepo wa ndoa za watu hapa upite, sisi ya kwetu tutakuja baadaye. Niko na mwenzangu kama nilivyokuambia. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, Mungu anasaidia kama unavyoona.
Naona vitu vyako bwana huwa vinatimia bwana.
Yes, niliongea mimi nikwambie kabisa. Kwa sababu wale pale ni watu ambao washazoeleka na ndio maana naongea kila siku, kuna siku zitafika watu watachoka kwa vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya yani, ushaona? Yeah.
Wewe unadhani kwa nini wao walikaa na kufikiria kwamba kwa ajili ya kupromote new season ya kipindi chao hicho wakaamua connect masuala fulani ya kutaka kuwaunganisha watu ambao si wanapendezana? Yaani design kama watu walikuwa imagination zao zilikuwa zimeenda mbali na kufikiria kwamba pengine ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz inazungumziwa hapo.
Mimi nadhani kwa sababu huu ni mwezi wa pili, huu mwezi wa pili yani ulivyoanza anza unaweza kuona ni ndoa ndoa, unaona Jux ndio hivyo, afu ndoa za watu wakubwa. Kwa hiyo wenyewe wakaamua wapite na upepo huo. Wale ni watu ambao wanatumia akili kubwa, na ndio maana watu wengi sana wakabezi kuangalia na kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea siku hiyo, ushaona, na mwisho wa siku anakuta kipindi. Kwa hiyo kipindi kishakuwa kikubwa tayari hapo. Watu washakiwekea nani, yani akili ishakaa pale kwamba tunaenda kuangalia ndoa ya Diamond na Zuchu, na ukiangalia ni watu wakubwa, ushaona.
Lakini kulikuwa na watu ambao wana comment kwamba pengine hao ni my endorsement ya Diamond Platnumz, tushamzoea, mara pengine na collab na mtandao fulani wa simu na vitu vingine kama hivyo. Unadhani pia hiyo imekuwa ikiwajenga nini hasa wale washabiki kindakindaki wa WCB, na wajengea kitu gani katika akili zao?
Kuna wengine wanaona tu fresh, lakini ila mimi naona kabisa yani mwisho wa siku watu watakuwa wanamzoea, atafanya kitu cha serious ambacho yeye atataka kile kikubwa, watu watakichukulia ni masuala ya kiki, shona, kitu cha ukweli. Kumbe ukweli atakuwa na ndoa, watu watafika wachache, watashindwa kuzingatia hilo, shona. Mimi cha kumshauri tu kwamba ni si, ila sidhani kama ni Diamond hapo, nadhani ni media ndio kahusianisha na hivyo vitu.
Pia watu wakubwa wakubwa wale kina official DJ, kina Ala DJ na wengine wengine wengi tu ambao hatukutegemea kama wanaweza wafanye kitu kama sema.
Sidhani kama
Ni swala pia la kujaribu kukuza, kwa sababu pia Diamond anategemea mpunga huko.
yeah, kwa ni kitu ni yani naweza nikasema ndio hivyo, yani wale ni watu ambao wanatumia akili kubwa sana ili kupromote vitu vyao. Na ndio maana kila siku unakuta Wasafi inakuwa juu, WCB inakuwa juu, shona. Kutokana na jinsi ambavyo wanajua kabisa wabongo wanataka vitu fulani. Kama vitu fulani, yani masuala fulani ya kiki, ili mradi wapate kutazama ama kufuatiliwa. Na wenyewe ndio maana wanacheza na akili za watu.
Unataka kuniambia hiyo sababu imewapelekea Wasafi wao ni watu kubezi sana na kiki, sio kwa wasanii wao lakini hata kwa personal business kama hizi.
Yeah, si ni chandi zile zile, kwa sababu unapozungumzia mkurugenzi wa Wasafi ni Diamond Platnumz. Diamond ashajiwekea mifumo yake toka anaanza muziki mpaka amefikia hapo. Kwa hiyo masuala fulani hivi ya kiki, mara Diamond na Zuchu wanafanya nini, mara hivi na hivi, shona. Yeye mwenyewe anawekea watu attention, afu mwisho wa siku unakuta nyimbo. Kwa hiyo kabisa anajua kabisa, ndio maana anakuwa anashika chati za juu, kwa sababu anajua kabisa Bongo anataka kitu fulani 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 na fulani. Basi na nyie, kwa sababu hii ni ofisi ambayo mwenyewe anahusika, ni ofisi yangu, piteni hivi, ushaona. Kwa anawekea na nyie misingi mradi wapate kuwa Wasafi, media ipate kuwa kubwa na WCB iwe kubwa pia.
Leo na kesho sasa watu wanaamua kufunga ndoa serious. Wanaweza wasitangaze lakini wakaposti picha tu au kitu gani. Unadhani itakuwa rahisi kwa sisi kuamini kweli kama hiyo issue ni ndoa ya kweli au pengine ni nyimbo tu kama mambo ambayo wanakuwa wanayafanya?
Diamond ni mtu mkubwa, ina maana hapo anaweza akatembeza kadi watu kweli wakaamini kama ni kweli, kadi zikaenda, ushaona.
Kwa mpaka kadi mtu zikija za mwaliko, ina maana hapo ni jambo la serious. Na kama jambo la serious sio la serious itajulikana, kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa na watu wengi.
Pia ilionekana kipindi kile cha Zari bwana yena watu wakajua ndoa kumbe.
Kumbe nyimbo, ushaona. Kwa hiyo ndio hivyo yani, ila na imani kabisa mwisho wa siku kuna jambo la serious itakuwa serious, lakini kwa upande mwingine kwa watu wa huku ambao wanafuatilia kupitia mitandaoni kuamini itakuwa ni vigumu, ila watu wale karibu wanaweza kaamini.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande fulani sasa, kama familia ya binti ambayo inatamani leo kesho binti yao haozeshwe, licha ya kwamba wanaweza wasitoke huku mtandaoni wakazungumza tunatamani leo kesho, lakini swala zima la mwanamke kuolewa pia ni stara, lakini vile vile ni jambo la kheri katika familia ambayo inaozesha. Unadhani inajifikiri, yani inajikuta katika wakati gani kwa kipindi hiki cha sasa na mambo ambayo yanaendelea kwa mtandaoni?
Yaani familia ya mwanamke mwanaume.
Mwanamke anayezungumzia
Kwa sababu na wenyewe familia ya mwanamke unapozungumzia hapo ni watu washazoea ni hivyo vitu ambavyo vinatokea, ushaona.
kwamba hawatarajii tena chochote juu ya Diamond Platnumz kwenye ndoa.
Sasa ni mazungumzo, huenda Diamond ameongea kwamba ipo serious kabla ya Ramadhani, huenda ni jambo la serious. Kwa hiyo itabidi tusubiri tuone inakuwaje, ushaona. Lakini unaweza ukasema kwamba hawezi akamuoa, afu mwisho wa siku unakuta watu wanaoana, inakuwa ni masuala ya aibu, unadhalilika. Ya, kwa hiyo tusubiri tujue inakuwaje. Yeah.
Lakini pia imeonekana mama mtu alikuwa kila akifanyia interview amekuwa ni mtu wa hasira sana kwenye maswali hayo ya kumhusisha masuala ya ndoa, binti yake na vitu vingine kama hizo hapo.
Sasa kila siku mtu mnamuuliza maswali ya haya tu, lazima mtu awe mkali kidogo, ushaona. Kwa hiyo inatakiwa hata maswali mwa mnabadilisha, kwa sababu hata yeye mwenyewe ni msanii, mama mtu mwenyewe ni msanii, kwa hiyo inatakiwa mnamhoji hata kuhusiana na muziki wake, ushaona. Hivyo yani. Kwa hiyo ndio maana mwenyewe anakuwa mkali, anakuwa sometimes anakuwa anachoka. Kwa nini simuulize mwenyewe, unakuja unamuuliza yeye. Yeah.
Kumetokana na grupu la watu pia likizungumza kwamba Diamond hawezi akaoa kutokana na wanawake aliowaacha ni wazuri kuliko na wana deserve kuolewa, sio huyo ambaye yuko naye sasa hivi. Unadhani kwa nini watu wamekuwa wakimchukulia ovyo ovyo sana Zuchu
Afu jambo la kuoa, yani kama kuna watu wanachukulia hivyo wanakosea, kwa sababu kuoa mtu anaweza akatembea na wanawake wengi sana wazuri, lakini akaoa mtu ambaye anayemtaka.
na watu wakamwona pengine hafai?
Kwa hiyo moyo ndio unaongea kila kitu. Jamaa kuna mademu wakali, lakini cheki aliyemuoa si nani. Huwezi jua kwanza tabia au vipi? Huwezi jua mtu yukoje. Kila mtu ana yani moyo ndio unaongea kila kitu, yani sio sura. Yeah.
Lipi lifanyike sasa ili mradi tuepukane na masuala kama haya ya kuendelea kushika akili za watu, watu wengi wakiwa tamani bwana ndoa Diamond aoe, hata kama sio Zuchu aoe tu mtu mwingine, maisha yasonge, umri unaenda.
Wewe unasema huyu unaenda, lakini yeye anaona bado. Na
Anajiona kijana wa 2000.
huenda labda asi 2000. Kuoa sio kukurupuka, yeye hataki kukurupuka, ndio maana unakuta anaangalia, yeye si kwamba eti ana akili kwamba eti kwa sababu hajaoa si nini. Anaweza akaoa afu na akapitia magumu sana katika ndoa. Kwa hiyo ndio maana yeye hataki kuoa, ndio maana hivyo yani anakuwa ana haraka.
Lakini ashawasoma wanawake.
Hawezi kumsoma mtu tu kwa haraka. Sasa kama amewasoma, kwa nini wengine amewaacha? Ujue kabisa ana matatizo wengine. Hivyo yani.
Alright, nikushukuru sana.
Asante sana.